Kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaongeza afya yako, vikakupa furaha kwenye maisha, vikakufikisha mbali, ni kuwa na moyo wa shukrani. Imethibitika kwamba watu ambao wanafurahia maisha sana ni wale ambao pia wana moyo mzuri wa shukrani. Unajua, tunaishi katika dunia ambayo ina vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavilalamikia. Kuna mambo mengi unaweza ukanung'unika, kuna vitu vingi unaweza ukalaumu. Kwa hiyo swala la kuwa na shukrani ni uamuzi binafsi. Watu wengi sana wanafikiri kwamba kuna siku maisha yao yatakuwa perfect, watakuwa na kila kitu wanachokihitaji, ndipo waanze kushukuru. Lakini tunasema shukrani ni mbegu kwa ajili ya future yako. Shukrani ni mbegu kwa ajili ya maisha bora ambayo unayatafuta. Na leo ningependa nikushauri mambo manne ambayo unaweza ukayafanya kama sehemu ya kujenga moyo wa shukrani katika maisha yako. Cha kwanza kabisa ni kila unapoamka asubuhi kushukuru kwa ajili ya afya na uhai ambao umepatiwa. Unajua, kila siku inapozungumzwa, hata leo hii kuna watu wameondoka duniani, kuna watu wameugua, kuna watu wana matatizo makubwa hospitalini. Sisi, mimi na wewe, tumempa nini Mungu cha kutufanya tuwe hai mpaka leo? Ukiamka asubuhi, kabla hujaanza kulalamika kwamba hauna kazi, kabla hujaanza kulalamika hauna pesa, kabla hujaanza kulalamika kwamba mahusiano yako sio mazuri au hauna ada ya watoto wako, cha kwanza anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yako. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai ulionao. Ukianza siku namna hii, itakuwa umetengeneza mwanzo mzuri sana wa kuona mambo mazuri ambayo yanaenda kutokea. Unajua, unapolalamika na kunung'unika, unafunga macho yako, unakuwa huwezi kuona vitu vizuri ambavyo Mungu amekuandalia. Lakini jambo la pili unaweza ukalifanya, tafuta jambo zuri la mtu wako wa karibu na umsifie. Inawezekana akawa ni mwenzi wako, kwa maana mke au mume wako. Inawezekana akawa ni mtoto wako. Inawezekana akawa mfanya kazi mwenzako ofisini, au inawezekana akawa ni bosi wako, au inawezekana akawa ni mtu fulani ambaye uko naye kila wakati. Sasa cha muhimu zaidi, kumbuka, ili umsifie mtu lazima ukitafute, la sivyo utaona mabaya yake tu. Leo nakupa changamoto, kabla siku haijaisha pengine au ndani ya masaa 24, tafuta mtu ambaye utamsifia kwa jambo fulani. Kumbuka, kujenga hali ya shukrani ni jambo unatakiwa ujizoeze, na unatakiwa ukifanye kitu mara kwa mara mpaka kiwe sehemu ya maisha yako. Jambo la tatu unaweza ukalifanya kama wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Nenda katika mtandao wa kijamii, angalia kitu chochote ambacho mtu amekifanya vizuri. Ameandika vizuri, ametoa picha yake vizuri, chochote kile ambacho amekifanya. Kuna jambo amelifanya katika jamii, ameshinda tuzo fulani, au anafanya kazi nzuri, usiache kumwambia, mwandikie na umwambie, umtie moyo. Unajua, katika jamii yetu hasa ya Kiafrika, unaweza ukazungumzia ni inakuwa ni ngumu sana watu kusifia, lakini wewe hakuna unachopoteza kwa kusifia mtu mwingine. Mtu mmoja aliyekusema kwamba mshumaa haupotezi mwanga wake kwa kuangazia mshumaa mwingine. Nenda kwenye Facebook, nenda kwenye Instagram, nenda kwenye YouTube, nenda katika mtandao wote ule, kwenye WhatsApp, kama kuna kitu mtu amefanya vizuri, chochote ambacho unaona mtu amefanya vizuri leo, andika hata neno moja tu la kumtia moyo na kumpongeza. Mpongeze, mwambie umefanya vizuri, ili jambo ni zuri. Ukifanya hivyo unakuwa unajenga moyo wa shukrani na itaanza kuondoa ile hali ya kuwa mtu ambaye uko negative kila wakati na kila saa. Jambo la mwisho ambalo unaweza kulifanya, la nne, ni kwamba tafuta mtu ambaye alishawahi kukusaidia huko nyuma. Mpigie simu au mwandikie ujumbe mfupi. Inawezekana kusaidia kifedha, alikusaidia kukupa connection, alikusaidia kwa namna yoyote ile. Inawezekana hata hamkuonana, pengine alifanya kitu ambacho kimekupa msaada katika maisha yako. Ulisoma kitabu chake, uliangalia video yake, ulitumia bidhaa yake, au alikupendekeza sehemu fulani, au ulifanya kazi chini yake na akakusaidia vitu vizuri sana. Yoyote ambaye unamjua, awe wa mbali au wa karibu, hebu tafuta namna ya kumwambia leo kwamba I say, najua nilikushukuru, lakini naomba nikushukuru tena kwa kitu ulichonifanyia. Najua nilikushukuru, lakini naomba nikushukuru tena kwa kunisaidia matibabu niliyoyapata, kwa kunisaidia fursa ambayo umeipata. Au kama huwezi kuzungumza naye, muandikie kwa message, muandikie kwa njia yoyote, lakini hakikisha umefanya. Mambo haya ukiyafanya kila wakati yatakufanya kuwa mtu mwenye furaha sana, na utashangaa watu wengi wanafikiri furaha inakuja kwa sisi kufanyiwa, lakini saikolojia inasema furaha inakuja kwa wewe kuwafanyia wengine. Kadiri utakavyokuwa ukifanya mambo haya, furaha yako itaendelea kuongezeka maradufu. Sijajua ni eneo gani kati ya haya manne unataka kuanza nayo leo. Ningependa uniandike hapo chini kwenye comment. Je, ni eneo gani kati ya manne unataka kuanza nayo leo? Na mimi nitafurahi sana kujua kwamba wale wanaonisikiliza na kuniangalia ni watu ambao wana moyo wa shukrani. See you at the top.